Kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini. Wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio wanasema? Na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu ni meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoka kutoka hapa, kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi. Wachi. Kwa sababu mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua sasa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Ziko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena taabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie hii trending ya kusema tuachia baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushakuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe, huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako kweli?
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa inakaa kimya nakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zailisa na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi Zailisa, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa eh? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa? Haya. Ila mzigo umepiga makofi. Waandishi hawaruhusiwi kupiga makofi. Msifanye kosa hiyo. Mzigo mtapata, lakini msipige makofi.